Like father like son, kama baba kama mtoto. Mimi naitwa Jan G's, man of the match, watoto dogo wananiita baba. Bana, Yanga leo wapo ugenini dhidi ya Medeama, wakati huo wakiwa wanatakiwa wapate ushindi katika namna ya ukubwa sana kulingana na kile ambacho watu wengi wanakitarajia kutoka kwao, kwa sababu kama tuna kumbukumbu vizuri katika michezo miwili ambayo imepita, matokeo ya Yanga hayakuwa mazuri sana, ukizingatia na vile ambavyo ilitokea, walipoteza, lakini pia wakaja wakatoa sare. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi watu wengi pia wamekuja kuliongelea hili swala na jinsi gani ambavyo Yanga wanaweza kusonga kwenye makundi yao wakafika hatua nzuri na bado wakawa active kulingana na kile ambacho kinaendelea kwenye msimamo wa kundi lao. Ukizingatia pia kuna baadhi ya watu ambao wanasema at least Yanga ili aweze kubaki katika kundi akiwa bado anapumua na vitu vingine kama hivyo, anatakiwa apate alama tatu. Kwa sababu akipata alama tatu hii itamsaidia yeye kuwa active zaidi na mambo mengine yatakuwa mazuri. Lakini kama atapata alama moja au kufungwa kabisa, hiyo itakuwa ni hatari katika msimamo wa kundi na mambo yakawa mengine yakaja kuwa baadaye katika ubovu, sio mazuri kabisa. So miongoni mwa watu ambao wamelielezea hilo kwa undani zaidi ni Ricardo Momo. Msikilize hapa akikuchambulia kuhusiana na Young Africans kupata alama tatu leo. Huyu hapa.
Na Yanga bwana anatakiwa leo ahakikishe yani hakuna hata pointi moja aondoke nayo. Yani leo kwa jinsi inavyoonyesha mlolongo wake, akipata pointi moja watu watashtuka, pointi moja, yes, atakuwa na 2, lakini Medeama huyu atakuwa na 4. Akumbuke Yanga kuna kitonga anakipata kutoka kwa Al Ahly. Sio, mnifahamu vizuri? Kitonga hicho Al Ahly anazima na Belouizdad au mwenda away. Nikimwangalia Al Ahly hawezi kufa. Yaani Al Ahly mawili achukue 6 kwa Belouizdad au achukue 4. Shafahamu vizuri hapo. Kwa hapo anakupunguzia makali. Mwake wa Belouizdad ndo mpinzani mkali unajua. Belouizdad. Sababu ndo manga yule. Na sote mpinzani akisha kwa manga ndugu yangu. Yes, manga lazima awe mkali ndugu yangu. Mimi Waarabu naogopa sana kuliko toa hii godo. Mimi naogopa sana Waarabu. Golo usiogope. Waarabu. Hawa kwa kweli sasa na maana akichukua pointi yake moja leo au 3 leo Yanga ana mechi zake mbili muhimu ndo Dar es Salaam. Yaani na Belouizdad pamoja na Medeama hapa hapa Dar es Salaam. Ina maana ukusanya labda 4 kwa Medeama au ukusanya 6 utakuwa na 9. Ukikusanya 4 utakuwa na 8. Unakwenda kabisa nafasi ya pili vizuri tu. Kwamba leo Yanga hakikisha kwamba piga garagaza pointi moja pia ipatikane.